Tanzania, kwanza tunakushukuru sana na tunakukaribisha sana Dar es Salaam, na tunakuthibitia kwamba Dar es Salaam kama ulivyoiacha iko salama sana. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tulikuwa tujakupongeza kwa kuandaa mkutano mkubwa wa marais wa Afrika kwenye ile Energy Summit. Mheshimiwa Rais, mkutano ule umekuwa ni mkubwa na umetupa experience kubwa sana sisi wana Dar es Salaam. Na hivi leo unapozungumza pia Mheshimiwa Rais, kuna mkutano pia mkubwa wa nchi zote zinazolima kahawa Afrika ambao nao umeanza leo na utakwenda mpaka kesho hapa hapa Dar es Salaam. Lakini pia tarehe 5 ya mwezi wa 3, Mheshimiwa Rais, kuna mkutano mwingine tena mkubwa wa kimataifa. Hii ni ishara kwamba wewe Mheshimiwa Rais, uongozi wako ni ule ambao unaunganisha mataifa haya na kuendelea kulitambulisha taifa letu la Tanzania kwa mataifa mengine yote ya duniani. Naomba tuongeze makofi mengi sana. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Rais, in connection na hiki kinachoendelea sasa, Dar es Salaam Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa sensa iliyopita 2022 tuna wanawake 2,783,710. Lakini population nzima mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Rais ni 5,383,000. Katika hii population ya 2,783,710, Mheshimiwa Rais, ni wanawake. Na hii inamaanisha kwamba kumbe wanawake watakapokuwa empowered zaidi wanaweza kusaidia sana human capital ndani ya Tanzania kuwa ni asset na sio liability. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Rais, watu ambao wamebeba maono makubwa ya taifa letu na hasa ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam ni wanawake. Kwa programu hii tunaamini kwamba kwanza inazalisha wanawake ambao wanakuwa viongozi na ambao wanaweza kutusaidia sana kutafsiri maono mengi ambayo wewe kiongozi wetu unayo, kwa wale ambao wanaweza kuwa wanachelewa kuyaelewa, ili tuweze kwenda sambamba. Katika hili pia Mheshimiwa Rais, mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa mujibu wa sensa unaonyesha kwamba wanawake asilimia 3.3 ni wajane. Na hii maana yake nini? Kama programu hizi zitawezesha zaidi wanawake hawa, maana yake wanaweza kubounce back from that challenge ya kuwa wajane na kuweza kulea familia ambayo baadaye inaweza kuwa ni asset kubwa ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, nayasema haya kwa sababu kubwa moja au mbili. Mwaka jana Mheshimiwa Rais ulikuwa ni mwenyekiti wa mkutano mkubwa sana pia wa viongozi wa Afrika uliozungumzia mambo ya human capital in Africa. Jambo hili Mheshimiwa Rais, mtu wa kawaida anaweza asilielewe vizuri. Kwa mfano, leo Mheshimiwa Rais, ukienda kwenye mahospitali yetu kote, wewe Mheshimiwa Rais umesimamia sera nzuri sana ya afya ambayo inasaidia wanawake wengi ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kuweza kujifungua pasi gharama za aina yoyote. Maana yake unachokitafuta kwanza ni kuhakikisha mwanamke anajifungua na anakuwa salama, lakini mbili, anapatikana kiumbe ambaye ni mtoto anayeweza kuja kuwa mrithi wa taifa letu kesho. Sasa ili tuweze kuwa na human capital njema baadaye, lazima tuwe na monitoring and evaluation katika makuzi kwenye growth process za huyu mtoto. Leo hii Mheshimiwa Rais, unaweza kukuta mwanamke ana mtoto lakini bado kwa lugha nyeupe akakwambia hana uwezo wa kuweza kumlisha mwanae kutoka shule au hata pale pale nyumbani. Sasa huku wewe umekwisha gharamia, na gharama Mheshimiwa Rais za mwanamke mmoja tu kuweza kujifungua pasi operation ni shilingi 75,000 mpaka 100,000 kwa mwanamke mmoja, lakini kwa operation ni shilingi 150,000 mpaka 200,000, na kwenye hospitali za private ni shilingi 1,200,000 mpaka 4,500,000. Sasa gharama hizi Mheshimiwa Rais, wewe ndiye unayezitumia, wewe ndiye unaye cover ili tuweze kupata kizazi chema baadaye. Kwa hiyo tunamaanisha hii program Mheshimiwa Rais, tukiwa empower hawa wanawake wengi wanaweza kuwa mabalozi wazuri kwa wanawake wengine kwa hapo baadaye. Kwa mfano, leo unakwenda na sera hii ya bima afya kwa wote. Dar es Salaam mkoa mzima wanawake wenye bima za afya ni asilimia 14.1. Maana yake ni kwamba tukiwa sasa na safari hii ya kuhamasisha wote wakawa sasa na bima afya, hawa ambao leo wanakuwa empowered hapa Wanaweza kuwa mabalozi wazuri ili tukiunde kizazi ambacho kinaweza kaja kuwa ni asset nzuri ya namna kuzitumia resources za ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, nihitimishe tu kwa kusema Dar es Salaam pia tumekuwa na wanawake ambao wamejiunga na mabodi ya makandarasi. Hizi barabara Mheshimiwa Rais unazozitengeneza hapa Dar es Salaam, leo tunatengeneza hii barabara kutoka Ohio kuja pale Moroko, Moroko kwenda Mwenge kilomita 15, kilomita 13.5. Kutoka pale Mwenge kwenda moja kwa moja mpaka Tegeta kilomita 15. Ina moja inatengenezwa kwa bilioni 170, nyingine inatengenezwa kwa bilioni 193. Lakini kutoka Mwenge Sam Nujoma Road kilomita 4 ambayo iko kwenye package ya zaidi ya kilomita 30. Zote hizi Mheshimiwa Rais, ndani yake kuna wanawake ambao wamekuwa ni waaminifu sana katika kutengeneza barabara hizi. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukimpawa pia wanawake wengi ndani ya Tanzania, kwanza unaweza kusaidia leadership yenyewe ikawa ni nzuri, lakini ulinzi wa resources za Tanzania zikawa pia ni nzuri, lakini pia hata taifa lenyewe linaweza kuwa jepesi hata namna kuweza kuliendesha. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, nikushukuru tena na nikukaribisha Dar es Salaam na kwamba tuko salama. Hali ya unyanyasaji wa wanawake ndani ya mkoa wetu ipo. Nikupe tu story ndogo sana Mheshimiwa Rais, kwa ufupi sana, najua nawalia muda wenu mwingi. Miezi michache iliyopita, wakati kuna makelele makubwa ndani ya Dar es Salaam kwamba polisi wanateka watu, Mheshimiwa Rais, tulipata visa viwili vya wanawake kuuliwa na wanaume wao. Mwanamke mmoja Mheshimiwa Rais alichinjwa na akakatakatwa kwenye vipande Mheshimiwa Rais, na akaenda kutupwa kule Tegeta. Sasa sisi tukiwa kwenye operations za kawaida tukaona kuna kimfuko, kuna vidole vinaonekana vyenye hina, ndio tukajua kwamba hapa huu mfuko una viungo vya mtu. Wakati huo taifa linasema polisi wameteka, polisi wameteka. Kuja kwenda in detail tukagundua kwamba ilikuwa ni mawivu ya mapenzi, na yule bwana anasema niliona mwanamke wangu anaongea na mwanaume mwingine, nikaamua kumchukua nikamuingiza kwenye gari na nikamchinja, na baadaye nikaona nitamtupa wapi, nikaanza kumcharanga charanga. Sasa Mheshimiwa Rais, wakati taifa lina paniki kwamba matendo yamefanywa na jeshi la polisi, wakati huo huo kumbe ni watu ambao wamefanyana ndani humo humo. Kwa hiyo kumbe tukiempower zaidi wanawake hawa Mheshimiwa Rais, uonezi utapungua ndani ya taifa letu na familia zetu zitakuwa na faraja, kwa sababu happiness ndio jambo kubwa zaidi kama familia itakuwa katika msingi ambao unakwenda vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.